Haya ndiyo mambo 10 ambayo mtu huwa yanampata pale ambapo anakuwa anaishi maisha ya dhambi. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulielewe, tunasema kwamba dhambi ina tabia ya kumtenga mwanadamu na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, maanake ushirika kati yako wewe na Mungu aliyekuumba huwa unaharibika. Kwa sababu gani? Unakuwa umeruhusu dhambi kufanya kazi ndani yako. Kwa hiyo ile dhambi inakuweka mbali na uwepo wa Mungu, inakuweka mbali na sauti ya Mungu, inakuweka mbali na ushirika kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulielewe na kulifahamu. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulielewe, unapokuwa unaishi maisha ya dhambi, maana yake unakuwa umekubali kutawaliwa na shetani mwenyewe moja kwa moja. Maana yake shetani unakuwa umempa nafasi 100% ayatawale maisha yako, maana yake unakuwa unatawaliwa na shetani. Yote ni madhara ya dhambi pale ambapo unakuwa unafanya dhambi au unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwepo unatawaliwa na shetani mwenyewe. La tatu tunasema kwamba dhambi huwa inamfanya mwanadamu aonewe na shetani. Yaani shetani mbali na kwamba atakutawala, lakini bado atakuonea, bado atakutesa. Kwa sababu gani? Unakuwepo unaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo dhambi inamfanya mwanadamu ateswe na kuonewa na shetani moja kwa moja, na washirika wake, wachawi, waganga na washirikina na roho zote zinazohusiana na nguvu za giza. Moja kwa moja mtu huyu atateswa na hizo nguvu. Kwa sababu gani? Hana ushirika na Mungu, alafu dhambi inakaa upande wake. Kwa hiyo ni lazima mtu huyu atapitia mateso, atateswa na wachawi, atateswa na jambo la nne, unapokuwa unaishi maisha ya dhambi, tunasema kwamba unafungua mlango wa magonjwa.
Lakini jambo
Maanake utakuwa unapigwa na magonjwa, unateswa na magonjwa. Asilimia kubwa leo ya magonjwa, watu wengi wanateswa nayo magonjwa kwa sababu walifungua milango ya dhambi, adui akapata nafasi, magonjwa akapata nafasi. Kwa hiyo ukiwa mtu wa dhambi, hata magonjwa yanajenga ushirika na wewe, utakuta maradhi mara kwa mara, leo kichwa, leo tumbo, mara miguu inavimba, mara magonjwa aina mbalimbali, na unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna namna umefungua mlango wa dhambi, na hiyo dhambi ndio ambayo imepata uhalali wa kuleta magonjwa ndani ya mwili wako.
jambo la
Tano, dhambi huwa inapunguza umri wa mtu wa kuishi. Yaani kama uliandikiwa uishi miaka 120, umri wako unapungua. Leo vipo vifo vya ajabu sana, wa vijana wadogo wanakufa, vijana wa rika fulani miaka 25, miaka 30, 35, 40 pale unakuta watu wanakufa, miaka 50 watu wanakufa. Ni kwa sababu gani? Dhambi. Dhambi huwa inapunguza hata umri wa kuishi. Kama uliandikiwa uishi maisha marefu, ile miaka huwa inapungua. Kadri wanadamu wanapozidi kutenda dhambi, vivyo hivyo hata Mungu huwa anapunguza umri wa kuishi wa mwanadamu huyo, kwa sababu dhambi ni machukizo mbele za Mungu.
Lakini
Pia dhambi huwa inaondoa utukufu wa Mungu ndani ya mtu huyo. Mtu kama alikuwa amesimama vizuri na Mungu, amesimama katika utakatifu, haki, alafu akaachana na hizo njia za Mungu, akaanza kujihusisha na mambo ya dhambi moja kwa moja, tunasema ile dhambi huwa inaondoa utukufu wa Mungu, au Mungu anauondoa utukufu wake ndani ya mtu huyo, kwa sababu anakuwa amefungua malango ya dhambi. Kwa hiyo dhambi huwa inaondoa utukufu wa Mungu, kwa sababu hata giza na nuru huwa vichangamani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajihusisha na dhambi, dhambi huwa inaondoa kabisa ule upako wa Roho Mtakatifu, ushirika wa Roho Mtakatifu, na kufa na kuharibika kabisa. Lakini jambo la saba ambalo unatakiwa ulielewe kuhusu dhambi, tunasema dhambi huwa inaondoa heshima ya mtu mbele za Mungu. Mungu kama alikuwa anakupenda, anakuheshimu kulingana na maisha yako mema matakatifu ulikuwa unaishi, dhambi na kuondolea heshima mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Hata watu watakuwa na kudharau, watu watakuwa na kupuuza. Kwa sababu gani? Ile heshima, ule utukufu wa Mungu uliokuwa juu yako na kuwa umeondoka. Kwa hiyo kinachofuata nini? Utakuwa unaishi maisha ya aibu na fedhea, kwa sababu dhambi imepata nafasi katika maisha yako. La nane, dhambi huwa inamuondolea mtu ujasiri. Mtu ujasiri, mtu hata kama alikuwa anajiamini, dhambi kisha ingia anakuwa ni muoga, anakuwa anaogopa kwa sababu kuna dhambi inakuwa imeingia ndani yake. Kwa hiyo dhambi inamuondolea mtu ujasiri wa kusimama mbele za Mungu, ujasiri wa kuomba, ujasiri wa kumtafuta Mungu unakufa kabisa. Ujasiri wa kufanya mambo ya Mungu unakufa na kupotea. Kwa sababu gani? Dhambi inakuwa inafanya kazi na dhambi inakuwa imepata nafasi katika maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo inapelekea kwamba hata ujasiri unakuwa unaondoka ndani yake. Lakini jambo la tisa tunasema kwamba dhambi huwa inakula uwezo wa kufikiri kwa mtu kiakili, katika fikra zake uwezo wake wa kufikiri unakuwa unashambuliwa. Uwezo wake wa kufikiri utakuwa chini sana. Mtu huyo atakuwa anafikiria mambo mabaya. Unajua Mungu na shetani wanapigania sana akili.
Wanapigania mawazo ya mtu, kuwaza kwake mtu huyo kutakuwa kunawaza mabaya, kuwaza maovu, kuwaza mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dhambi ambayo anakuwa ameiruhusu au anakuwa ameifungua. Kwa hiyo ile dhambi inakuwa imepata nafasi ya kutawala akili yake. Kwa hiyo mtu hata akili yake na mawazo yake yanakuwa hayapo katika mtazamo mwema wa Mungu mwenyewe.
Jambo la 10.
Tunasema kwamba dhambi huwa inaleta kiburi, eh? Dhambi huwa inaleta usugu na ujeuri. Mtu yoyote ambaye ameingiwa na dhambi ndani yake, mtu huyo anakuwa na kiburi sana, anakuwa ni mtu mjeuri sana, kukanywa, kuonyeka, anakuwepo ameshupaza shingo yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dhambi inakuwepo ipo ndani yake. Kwa hiyo mtu yote mwenye dhambi ndani yake ni mtu ambaye anajiona mambo mengi kwa asilimia kubwa anayafanya sawa, hata kama anakosea, hata kama anajiona anafanya sawa, kwa sababu una dhambi inayomuelekeza kwamba upo katika haki, hauna makosa yoyote. Kwa hiyo ndani yako ukijiona una kiburi, ndani yako ukijiona una kiburi, ndani yako ukijiona una ujeuri, jua kabisa kuna dhambi ambayo inakutafuna, uambiliki, ushauriki, uelekezeki kwa namna yoyote ile. Manake hapo unajuzwa wazi kwamba ile dhambi inakuwa imepata nafasi katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Kama unasumbuliwa na dalili hizi zote ambazo nimeziongea, ingia kwenye maombi ya toba. Kama unasumbuliwa na hizi hali ambazo nimeziongea, ingia kwenye maombi ya toba, utengeneze na Mungu, naye Mungu atakupokea. Mungu anasema sifurahii kufa kwake mtu muovu.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.